Mimi naitwa Frederick Kifaru. Huyu marehemu ni mtoto wa mdogo wangu, kwa hiyo mimi ni baba yake mkubwa. Siku ya Jumamosi saa 9, saa 10 nipewa taarifa na dada yangu kwamba mtoto amemwokota akiwa katika hali mbaya. Nikaja nikamchukua mimi mwenyewe kwenda hospitali ya mkoa. Kufika kule tuambia mtoto amefariki, lakini akiwa hapa ilishaonekana kwamba alifanyiwa kitendo kibaya cha ubakaji, maana walimvua nguo ikakutwa kondomu. Basi baada ya pale kwenda polisi, polisi wakaja kwa ajili ya uchunguzi.
Mtoto alikuwa na umri gani?
Mtoto anaitwa Matrida Vedastus Kifaru, alikuwa na umri wa miaka 6, anasoma shule ya awali hapa hapa mtaani.
Na mumeweza kumfahamu huyo ambaye amemfanyia hicho kitendo?
Au labda kuna yeyote ambaye unamuhisia
Hapana, hatujaweza, tunasubiria jeshi la polisi kwa vile wamewahoji watu wengi kuanzia siku ya Jumamosi ile na siku ya Jumapili, labda wao wanaweza na wana picha nani wamefuatilia kuhusika na hili tukio, lakini sisi kama familia mpaka sasa hatujaweza kumuhisi mtu yoyote.
Labda kwa
Tunachoweza kusema kwamba hawezi kuwa mtu mgeni, ni mtu ambaye anafahamu mazingira haya vizuri.
na labda utueleze kwa kifupi chanzo cha tukio, yaani mtoto alikuwa anacheza wapi, alikuwa na nani, mlimtuma
au labda mlimtuma dukani?
Okay.
dukani au?
Huyu mtoto alikuwa anacheza na watoto wenzake kwa binamu yangu ambaye anakaa hapo juu. Wakati wanacheza akatokea huyu mtu, wanasema kijana alikuwa amevaa pants na t-shirt, akamwambia wewe twende kwa babu. Ina maana hapa ni kwa babu, yaani babangu mimi. Kwa akamtoa pale akaja huku. Sasa baada ya kumtoa pale, inavyoonekana akapitiza naye huko bondeni huko. Unaona? Hiyo anasimulia watoto wenzake. Alipopitiliza huko bondeni akafanya aliyofanya. Baada ya hilo tukio akaja akambeba akamlaza hapa jirani na hii ndio nyumba ya babake marehemu. Basi ndo kugundulika kama nilivyosema, kagundua na mimi kunitaarifu kuja kumbeba kumpeleka hospitali.
Kwa nani wa kwanza kukuta mtoto amelazwa hapo nje ya nyumba labda?
Ni dada yangu anaitwa no, wa kwanza kabisa ni kijana wa nyumba hii. Alivyokwenda pale kwenye tukio, baada ya kumwona mtoto akasema huyu mtoto mbona Matilda ni mtoto wa mji huu hapa. Ndio akaja akamwambia dada yangu anaitwa Renata Kifaru. Yeye ndo alienda baada ya kuona ile hali kunipigia simu mimi kaka yake.
Kama kiongozi wa familia, lolote ambalo unatamani kuzungumza?
Kweli tendo hili limetuhuzunisha sana sana, na sisi kama familia ni kitu ambacho hatuna uzoefu nacho. Tunasoma tu kwenye TV, lakini kitendo vibaya kibaya kibaya sana, tunakilaani. Na kweli serikali iangalie hawa vijana, tuna wasiwasi aidha imani ya kishirikina au bangi, hii ni kitu chochote. Wawe makini sana hawa watu, na wazazi sisi tuwachunge watoto, tuwaache ache tu, hapana, tuangalie sana watoto.
Mimi naitwa Renata Kifaru, hapa nyumbani kwa baba yangu, lakini makazi yangu mimi ni Dar es Salaam. Baada ya baba yangu kufariki ndo nikaja kukaa hapa na nyumba, sababu hamna mtu kukaa. Mimi ni shangazi wa marehemu. Marehemu ni mtoto wa mdogo wangu ambao wanakaa nyumba ile ya pembeni. Hizi zote ni nyumba moja. Ila tu kwa vile yule alishakuwa akawa anakaa kule na sisi tunakaa huku nyumba kuu.
Tukio wewe unalifahamu vipi?
Tukio lilitokea Jumamosi kwenye mida ya saa 10 kasoro hivi. Nilikuwa nimekaa kule sebuleni naangalia TV, tulikuwa na mgeni. Wakaja binamu yangu analia, anapiga kelele, ananiambia nitoke nje. Anambia nitoke nje, kuna nini? Anasema njoo toka nje. Nikafungua milango nikatoka. Nilivyotoka akanambia huyu marehemu anaitwa Matilda. Akanambia shangazi, Matilda yuko amelala kule. Amelala kule kuna nini? Nasema amelala, kuna mwanamume mmoja alimchukua, alimkuta anacheza. Lakini baada ya kumchukua Wale watoto hawakusema. Sasa hivi mimi nawauliza Matilda yuko wapi, ndio wananiambia amechukuliwa na mwanamume mmoja. Kwa sasa hivi yuko amelala pale. Wapi? Pale. Ndio tukaanza kukimbia, tukaenda ni pale alilala. Alitupwa pale. Pale hii nyumba iko pembeni hivi kwenye miogo miogo pale. Ndio alimtupa. Tukaenda kwa kweli nikamkuta shangazi yangu akiwa uchi wa nyama, mwili umejaa matope, usoni, mdomoni kote ni matope. Tukambeba tukamweka hapa pembeni ya hiyo nyumba. Tukaanza angalau kumsafisha. Wakati huo nimeshampigia kakaangu simu, huyu mlioongea naye kabla huyu, kwamba aje kumchukua tumuishe hospitali. Lakini nikimwangalia naona kabisa dalili za uhai hamna, lakini kwa vile mimi sikuwa daktari sikuweza kuthibitisha. Sasa mpaka tuende hospitali ndio tutapata hilo nani. Kwa tukamhudumia hudumia pale. Sasa yule mtoto aliyokwanza kumuona alikuwa ametoka huko kunaitwa Makambi huko, anaenda nyumba hiyo. Na sasa nilikuwa napita ndo nikamuona, ndo nikawaambia sijui wasichana gani wapo waliokuja kutoa hizo habari. Kwa hiyo tulivyompeleka hospitali, tumefika saa tano alikuwa ameshafariki. Kwa hiyo madokta walituambia tu kwamba tuende polisi tukatoe taarifa. Kwa kweli tunashukuru tulivyoenda polisi, polisi walitupa ushirikiano mzuri sana. Walituchukua maelezo mimi na kakaangu. Baadaye tukaenda mpaka hospitali pale. Kutoka hospitali tukaja huku, tukaja kupeleleza, tukaonyesha sehemu ambayo tumemkuta marehemu ametupwa. Afu tukaenda mpaka kule alikombakia. Maki alimbakia kule chini, tuna mabwawa ya samaki yako hapo chini hapo. Kwa hiyo alivyombaka ndo akamburuta. Akamleta mpaka pale, naona alimleta sijui kwa nia kwamba wazazi wake wamuone. Na wakati ile tukio linatokea babake na mamake hawakuwepo. Ni wajasiriamali. Mamake lakini alikuwa ameenda Peramiho, kulikuwa kuna msiba sijui wa rafiki yake. Na babake alienda katika kutafuta tafuta mkono uende kinywani. Kwa hiyo ndio ilivyotokea.
Okay, poleni sana.
Asante. Nilikuwa naomba tu serikali kupitia jeshi la polisi wafuatilie kwa ukaribu, sababu naona haya matukio yanaongezeka sana kiasi kwamba watu hawaogopi. Naona mchana, ili tukio limefanyika mchana kabisa kweupe. Kwa hiyo na Mama Samia naamini atanisikia. Kwa kweli wazazi tuna wasiwasi kweli na watoto. Imefikia kiasi kwamba hata wazazi wengine wanasema hata wapeleka watoto wao shule sababu ya kuogopa usalama wa watoto wao. Tunaomba tu serikali isikilize kilio chetu, hasa sisi tuliokumbwa na haya majanga. Tunaomba serikali tusaidie ili tuweze kupata ulinzi kwa watoto wetu, hawa watoto wadogo na wa kike ambao ndio inawaathiri sana haya matatizo yanayotokea sasa hivi.
Asante.